Nilikuwa nasema nini?
I was saying, Mary from where?
Nilikuwa nasema Maria kutoka wapi? Magdala.
From where?
Kutoka Magdala.
From Magdala.
Kutoka Magdala.
Somebody's daughter.
Mtoto wa mtu hana maisha ya usoni, amekataliwa bure, hana maana.
No future. Rejected. Useless. No meaning. But when the Messiah came, the girl regained her life.
Lakini Masihi alipokuja, msichana akarudishiwa maisha yake, akapata maisha yake tena.
She got back her life. I want to thank Jesus because he is the restorer of souls.
Nataka kumshukuru Yesu kwa sababu yeye ndio mrejesha nafsi.
The Bible says that he restores my soul.
Biblia inasema ya kwamba huirejesha nafsi yangu.
And so, the restorer of souls, Jesus, the Son of God, Jesus, the Lion of the tribe of Judah, when he visited Mary, the woman neglected, pushed away, useless, she got her life back.
Na kwa hivyo mwenye kurejesha nafsi, Yesu mwana wa Mungu, Yesu simba wa kabila la Yuda, alipomtembelea Maria mwanamke aliyekataliwa, amesukumwa bure, akapata maisha yake tena.
Thank you, Jesus, that when you come, we always get our life back.
Asante Yesu ya kwamba unapokuja kila wakati tunarudishiwa maisha yetu.
Thank you, Jesus, that you remember the forgotten.
Asante Yesu ya kwamba unakumbuka waliosahauliwa.
Thank you, Jesus, that you remember the forsaken.
Asante Yesu ya kwamba unakumbuka walioachwa.
Thank you, Jesus, that you give meaning to our life again.
Asante Yesu ya kwamba unaleta maana kwa maisha yetu tena.
And so, Mary Magdalene got her life back.
Na kwa hivyo Maria Magdalena akapata maisha yake tena.
But to summarize in my 10 minutes, probably now 7, because I was calling.
Lakini kuitilia muktasari katika dakika 10, pengine 7 tu sasa, maana nilikuwa napiga simu.
When Mary got her life back,
Wakati Maria alirudishiwa maisha yake,
the first thing you would have thought, Enos
jambo la kwanza ambalo ungefikiri, Enos,
the twin, the first thing you would have thought about would have been, now the Lord has restored me.
jambo la kwanza ambalo ungefikiri ingekuwa ni kwamba sasa Bwana amenirejesha, acha niende nitafute mwanaume.
Let me go look for a husband. Mary did not do that.
Maria hakufanya hivyo.
When she got the miracle of God, the Bible says that Mary joined some women who decided to work with their hands to support the work of the Lord.
Alipopata muujiza wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba Maria aliungana na wanawake wengine ambao waliamua kufanya kazi na mikono yao, kusimama na kazi ya Bwana.
Why am I preaching this?
Mbona ninahubiri?
Because today we have many people, some sitting here.
Kwa sababu leo tunao watu wengi, wengine wamekaa hapa.
God has been good to you.
Mungu amekuwa mwema kwako, Mungu amekusaidia kabisa, lakini
God has really helped you. But you have never thought back to where you came from and used the opportunity you were given to serve Jesus.
haujawahi fikiri mahali ambapo ulitoka na kutumia fursa uliyopewa kumtumikia Yesu.
Mary realized my life was gone.
Maria aligundua maisha yangu yalikuwa yameenda, kama nina maisha mengine
If I have any other life, it is an addition given to me by Jesus.
ni nyongeza nimepewa na Yesu.
My real life was taken away
Maisha yangu kamili yalikuwa yameondolewa na hii dunia na mapepo ya dunia hii.
by this world and the demons of this world. The life I live now is because of the Son of God who loved me and delivered me from demons.
Maisha ninayoishi sasa ni kwa sababu ya mwana wa Mungu aliyenipenda na akanikomboa toka kwa mapepo.
So she decided to serve God, to follow Jesus and work with her hands and minister and make sure wherever Jesus goes, together with the other apostles, that they would support the work.
Kwa hivyo akaamua kutumikia Mungu, kufuata Yesu na kufanya kazi na mikono yake na kuhudumu na kuhakikisha popote Yesu pamoja na mitume wengine ya kwamba wangesimama na kazi,
Make sure that the gospel does not stop.
kuhakikisha kwamba injili haikomi.
Now, to conclude,
Sasa kumalizia,
Mary, the Bible does not tell us that Mary ever got married.
Maria, Biblia haituambia kama Maria aliwahi kuolewa.
I think she said, marriage is so small a thing
Nafikiri alisema ndoa ni kitu kidogo sana kulinganisha
to compare to what I want to do for Jesus.
na kile nataka nimfanyie Yesu.
Because truth be said, as I was saying before,
Kwa sababu kweli usemwe, nilikuwa nasema hapo awali,
some of our marriages are actually fake.
ndoa zetu zingine ni bandia tu,
We are just barely moving.
tunang'ang'ana tu hata kusonga.
They have become hindrances to going to Jesus.
Vimekuwa ni vizuizi vinatuzuia kwenda kwa Yesu.
When everybody knows that the only place that was created to take people to God is marriage.
Kila mtu anajua ya kwamba mahali peke yake ambapo paliumbwa kupeleka watu kwa Mungu ilikuwa ni ndoa.
But Mary said, I may be a young girl, beautiful.
Lakini Maria akasema, huenda mimi ni msichana mdogo mrembo, sitasahau,
I will not forget because I want my selfish end.
maana ninataka mambo yangu binafsi, lakini Maisha ambayo yamebaki ninampa Yesu, nitatumia kwa ajili ya Yesu, nitatumia kumtumikia Yesu, nitamweka Yesu mbele.
Instead, the life that remains. I give to Jesus. I will use for Jesus. I will use to serve Jesus. I will put Jesus in front. The life that I have now, because of where I was taken from, Mary decided, I will follow Jesus and serve Jesus.
Maisha ambayo niko nayo sasa, kwa sababu ya mahali nilitolewa, Maria aliamua nitafuata Yesu na kumtumikia Yesu.
Now listen to this.
Sasa sikiliza hii.
Then the Messiah goes to the cross.
Halafu Masihi anaenda msalabani, anakufa, anazikwa, halafu Maria anafuata.
He dies. He is buried. And then Mary follows. Mary is one of the ladies that when the Messiah was bleeding, when the Messiah was bleeding, Mary is one of the people who did not leave.
Maria ni mmoja wale wanadada ambao wakati Masihi alikuwa anatokwa damu, wakati Masihi alikuwa anavuja damu, Maria ni mmoja wa watu ambaye hakuondoka
Even when the other apostles ran away because of fear, Mary is one of the people who followed closely up to Golgotha.
hata wakati mitume wengine walitoroka kwa sababu ya uoga. Maria ni mmoja wa watu aliyefuata kwa karibu hadi Goligotha.
Mary did not stop there.
Maria hakuachia hapo.
Mary watched the Messiah die.
Maria alimwangalia Masihi akifa.
When the Messiah died on the cross, Mary did not leave the ministry.
Wakati Masihi alikufa msalabani, Maria hakuacha huduma.
She did not say, now we can see blackmail on social media.
Hakusema sasa tunaona dhihaka kwenye mitandao ya kijamii,
Now my parents are saying this church is bad.
sasa wazazi wangu wanasema hii kanisa ni mbaya.
At a time that was too low for the ministry of the Lord.
Wakati ambapo ilikuwa chini sana katika huduma ya Bwana,
At the time when it looked like the enemy was succeeding against the holy ministry of God.
wakati ilionekana ni kama adui anafaulu kinyume na huduma takatifu ya Bwana,
At the time of the abuse of the Pharisees and the Sadducees,
wakati wa matukano ya Masadukayo na Mafarisayo,
when everybody was celebrating that their ministry is dead now, the Messiah has been killed.
na kila mtu alikuwa anasherehekea kwamba huduma imekufa sasa, Masihi ameuawa,
And people are being asked, you are following nothing.
na watu walikuwa wanaambiwa mlikuwa mnafuata kitu hakuna.
They were being told, you are following a human being.
Walikuwa wanaambiwa mlikuwa mnafuata mwanadamu.
Mary closed her ears.
Maria alifumba masikio yake,
And at the lowest time of the ministry, Mary stood there until they lowered Jesus down.
na wakati wa chini kabisa katika huduma, Maria alisimama pale hadi wakamteremsha Yesu chini.
And when they put Jesus in the grave, Mary followed and saw where they put the Lord.
Na walipomweka Yesu ndani ya kaburi, Maria alifuata na kuona mahali walimweka Bwana.
And when Mary went back, when people were telling Mary, oh, he is gone, he is not coming back.
Na Maria aliporudi, na watu walikuwa na ameenda, hatarudi tena.
You used to follow all the time.
Ulikuwa unafuata saa yote, tutaona utafuata nini.
Now we will see what you will follow. Mary did not listen.
Maria hakusikiza.
Instead, Mary prepared spices so that on the third day, when the Messiah was supposed to be rotting, the ministry was supposed to be rotting, that is the day Mary appeared.
Badala yake Maria aliandaa manukato ili siku ya tatu, wakati Masihi alikuwa anafaa kuwa anaoza, wakati ambapo Masihi alikuwa anafaa kuwa anaoza, hiyo ndio siku Maria alitokea,
And Mary said, I will fight for this ministry.
na Maria akasema nitapigania huduma, nitapigania hii huduma.
I will fight for this ministry. You say, why Mary?
Nasema
Mary, why are you fighting for the ministry?
mbona Maria unapigania huduma?
Mary tells his people, listen to me.
Maria anaambia watu wake, nisikilizeni nyinyi wote mlikuwepo wakati mapepo yalikuwa yananimaliza.
All of you were there when demons were finishing me. This one you are abusing now.
Huyu mnayemtusi sasa, huyu ndiye aliyenikomboa.
This is the one that delivered me. I suffered so much, you are not willing.
Niliteseka sana, hamkuwa tayari.
You are my brother, you are there.
Ulikuwa ndugu yangu, haukuwepo.
You are my sister, you are there.
Ulikuwa dada yangu, ulikuwepo.
Even you, my area mates, you are there.
Hata wewe mtu wa kwetu ulikuwepo.
I suffered alone until this one here came and rescued me.
Niliteseka peke yangu hadi huyu hapa alipokuja akaniokoa, alinirejeshea maisha yangu.
He gave me back my life. I will not leave Jesus.
Sitamwacha Yesu,
I will not leave Jesus.
sitamwacha Yesu.
She appeared.
Akatokea.
And because of that, we read in the Bible that heaven, the Messiah is dead, the Holy Spirit has come, the Messiah has come out from the grave because of the power of the Holy Spirit.
Na kwa sababu ya hiyo tukasoma katika Biblia ya kwamba mbingu, Masihi amekufa, Roho Mtakatifu amekuja, Masihi amefufuka kutoka kaburini kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu.
So heaven is searching.
Kwa hivyo mbingu inatafuta Masihi, bado ameloa, hakuna mtu anaweza mgusa, hakuna mtu anaweza muona.
The Messiah is still wet. Nobody can touch him. Nobody can see him. He has to go to heaven, take the blood to heaven, on the throne of God Most High, buy salvation for people, so that from there he can come back and tell men, I am risen.
Lazima aende mbinguni, apeleke damu mbinguni katika enzi ya Mungu aliye sana, anunulie watu wokovu, ili kuanzia hapo aweze kurudi na kuambia wanadamu nimefufuka.
But for Mary it was different.
Lakini kwa Maria ilikuwa tofauti,
Because of her love for the Messiah, heaven looked around.
kwa sababu ya upendo wake kwa Masihi. Mbingu iliangalia angalia,
Do we allow John the Beloved to see the Lord when he's still wet?
je, tumruhusu Yohana aliyependwa sana amuone Bwana kama bado ameloa?
Heaven said no.
Akasema hapana.
Do we allow Peter, the fighter, the one who wants to defend the Messiah, to be the one to see the Lord?
Je, tumruhusu Petro mwenye kupigana, yule aliyekuwa tayari kumtetea Masihi, awe wa kumuona Bwana?
Heaven said no.
Mbingu ikasema hapana.
Do we want to give it to the son of Thunder, John?
Je, mnataka kupeana kwa mwana wa Panda John?
The one who was always with Jesus even up to the mountain.
Yule ambaye kila wakati alikuwa na Yesu, hata alikuwa anafuata wakati.
They always followed. Heaven said no.
Mbingu ikasema hapana.
Then the question was, whom do we allow to see the wet Messiah when nobody is allowed to see him?
Basi swali likawa, basi tumruhusu nani amuone Masia akiwa bado, wakati hakuna mtu anaruhusiwa?
And heaven said, give that chance to Mary.
Na mbingu ikasema patia hiyo nafasi Mariamu.
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Because she gave her all to Jesus.
Kwa sababu alitoa yake yote kwa Yesu.
Because she refused to leave Jesus.
Kwa sababu alikataa kumwacha Yesu.
Preacher, why are you preaching to us this?
Mhubiri, mbona unatuhubiria hii?
I have people in the church here.
Niko na watu hapa kwa kanisa, wengine mnasikiliza mkiwa mbali.
Some of you are listening from afar. God has really helped you.
Mungu amekusaidia kabisa.
God removed you from a very bad place.
Mungu alikutoa mahali pabaya sana.
If it were not for Jehovah, may Israel say that the enemies would have swallowed us up.
Kama isingelikuwa ni Yehova, na Israeli aseme ya kwamba maadui wangetumeza mzima, wangetumeza mzima.
They would have swallowed us up all. It is because of the Lord that we have survived.
Ni kwa sababu ya Bwana ndio tumeishi.
It is the faithfulness of God that has kept us.
Ni uaminifu wa Mungu ndio umetulinda.
I am what I am today because of the faithfulness of Jesus.
Niko ule nilio leo kwa sababu ya uaminifu wa Yesu.
You can also testify that it is in your life.
Hata wewe unaweza shuhudia hiyo ni maisha yako.
But now, your problem is one.
Lakini sasa shida yako ni moja, umemsahau Yesu.
You have forgotten Jesus. When you were weak, you had no life.
Wakati ulikuwa mdhaifu, haukuwa na maisha, ulikuwa umechanganyikiwa, ulikuwa msherati kama mimi, mlevi, haukuwa na jina,
You were confused. You were immoral like me, a drunkard. You had no name. You could not even speak in front of the people.
hata ungeweza kuongea mbele ya watu, hata hakuna mtu alikuwa anakutaka.
Nobody even wanted you. The only person who was willing to come close to you is this Jesus.
Mtu tu ambaye alikuwa tayari kutembea karibu nawe ni huyu Yesu huyu.
But right now, you have forgotten him.
Lakini sasa hivi umemsahau yeye.
Nowadays, it is your big name.
Siku hizi ni jina yako kubwa, siku hizi ni gari yako kubwa, siku hizi ni kanisa yako kubwa, siku hizi ni boma yako kubwa, siku hizi ni watoto wako wengi, siku hizi ni chakula chako kizuri.
Nowadays, it is your big car. Nowadays, it is your big church. Nowadays, it is your big home. Nowadays, it is your many children. Nowadays, it is your good food. You forgot Jesus.
Ulisahau Yesu,
You forgot him.
ulimsahau.
Nowadays, you are very proud.
Siku hizi una kiburi sana.
We gave you a name called Pastor.
Tulikupatia jina unaitwa mchungaji.
If anybody mentions your name without pastor, you will want to kill that person.
Yeyote akitaja jina lako bila kusema mchungaji, utataka umuue watu,
Because he needs to know that you are an overseer.
kwa sababu anafaa ajue kwamba wewe ni mwangalizi.
How comes he doesn't know you are the wife of a bishop?
Inakuwaje ajue kwamba wewe ni mke wa askofu na ile hali umesahau?
And yet you have forgotten.
Siku hizi
Nowadays, we are even pressurizing you to come to church.
hata tunakulazimisha uje kanisani.
Church issues are very remote to you.
Mambo ya kanisa ni mbali kabisa kwako.
When it comes to church matters, a lot of arguments.
Inapofikia mambo ya kanisa, mabishano mengi.
You know my job.
Unajua kazi yangu,
The job that you did not have before Jesus found you.
kazi ambayo haukuwa nayo kabla ya Yesu kukupata.
You have forgotten Jesus.
Umemsahau Yesu.
That's why I came here to tell you about Mary.
Ndio sababu nimekuja hapa kuambia kuhusu Maria.
The Lord is very particular.
Bwana ni wa hususan kabisa, maana Biblia inasema
Because the Bible says, the Lord knows those who are his.
Bwana wajua walio wake.
God knows those who follow him.
Mungu anajua wale wanaomfuata.
But I have a question.
Lakini nina swali, tangu Yesu alipokusaidia,
Since Jesus helped you, are you still the same person who used to love Jesus?
je, bado wewe ni mtu yule yule uliyekuwa unampenda Yesu?
Are you still the same person?
Je, bado wewe ni mtu yule yule?
If you are the same person, why are you bitter with people?
Kama wewe ni yule yule, mbona una machungu na watu?
If you say you are the same person, why is it that you and another church member are not friends?
Kama unasema wewe ni yule yule, mbona wewe na mshirika mwingine si marafiki?
Why is it that you can't work with other people?
Mbona ya kwamba huwezi fanya kazi na watu wengine?
Why is it that you run from altar to altar?
Mbona unakimbia madhabahu moja hadi ingine?
Because you don't want some people.
Kwa sababu hutaki watu wengine.
If you are the same person, you have forgotten.
Kama wewe ni mtu yule yule, umesahau, kiburi kimeingia.
Pride has come in. Nowadays, you look at how big you
Siku hizi unaangalia vile umekuwa mkubwa,
You look at your nice table.
unaangalia meza yako kubwa, unaambia watu
You tell people, this thing we began very early.
hii kitu tulianza mapema, tumefanya kazi kwa hii kitu.
We have worked in this thing. You are crying about leadership.
Unalilia uongozi, usipoinuliwa
If you are not rest, you want write letters.
unaandika barua, mwangalizi mkuu, askofu mkuu, hawanifanyii vizuri.
Oh, General Overseer. Oh, Senior Archbishop. They are not treating me well. But when Jesus found you, you did not even know a general overseer.
Lakini Yesu alipokupata hata hukujua mwangalizi mkuu,
You have forgotten Jesus.
umemsahau Yesu.
Nowadays, even church, you come when you want.
Siku hizi hata kanisa unakuja ukitaka.
From the day you got your first suit,
Tangu siku ulipata suti yako ya kwanza,
the suit changed your brain.
suti ikabadilisha akili yako.
The good food changed the poor you,
Chakula kizuri kilibadilisha maskini wewe ambaye ulikuwa mnyenyekevu sana.
who used to be very humble. Even the way you cry to God nowadays has changed.
Hata vile unamlilia Bwana siku hizi imebadilika.
Even the prayer and fasting you don't do nowadays.
Hata maombi na kufunga siku hizi ufanye.
Nowadays you say we have arrived.
Siku hizi unasema tumefika.
We are now the carriers of the ministry.
Sasa sisi ndio wenye wanabeba huduma.
We are the people of repentance.
Sisi ndio watu wa toba.
I have come to tell you, go back to your first love.
Nimekuja kukwambia rudi kwa upendo wako wa kwanza.
Rise up.
Simameni.
I don't know whom I'm speaking to.
Sijui ninaongea na nani.
All I know is that the coming of the Messiah is very near.
Ile tunajua ni ya kwamba kuja kwa Masihi kumekaribia sana.
All I know is that many of us, we are too big to go to heaven.
Ile najua ni ya kwamba wengi wetu tumekuwa wakubwa sana, hatuwezi hata enda mbinguni.
We are too important to go to heaven.
Tumekuwa muhimu zaidi, hata hatuwezi enda mbinguni.
We are too huge for the door to heaven.
Tumekuwa wakubwa mno, hatutoshi kwa mlango wa mbinguni.
The Lord found us useless.
Bwana alitupata bure.
I know, I can tell you about myself.
Ninajua naweza kuambia kuhusu mimi mwenyewe.
I was very immoral.
Nilikuwa msherati sana.
I used to drink alcohol.
Nilikuwa ninakunywa pombe.
I used to drink alcohol.
Nilikuwa ninakunywa pombe.
I used to do very bad things.
Nilikuwa nafanya mambo mabaya kabisa, mabaya kabisa.
Very, very bad things. I had no meaning.
Sikuwa na maana.
I was in the hugest debt ever.
Nilikuwa na deni kubwa zaidi.
Even when I entered this ministry, I entered in debt.
Hata nilipoingia katika huduma hii, niliingia nikiwa kwa madeni, mapesa nyingi ambayo singeweza kulipa wakati ule.
A lot of money that I would not be able to pay at that time. I know where I've come from.
Ninajua mahali nimetoka.
If there is one who should not be a deputy archbishop, not even a bishop, I should not even be a pastor.
Kama kuna mtu ambaye hafai kuwa naibu askofu mkuu, hata si askofu, sifai hata kuwa mchungaji, kwa sababu hata kwetu nyumbani hakujawahi kuwa na mchungaji.
Because even in our home, there has never been a pastor. I have no qualification at all.
Sina hitimu zozote zile.
So I'm like you.
Kwa hivyo mimi ni kama wewe, na ninajiuliza, ni Benham,
And I'm asking myself, Ben Hams, are you still the same person you used to be?
wewe bado ni mtu yule yule uliyekuwa, au magari makubwa yamekubadilisha?
Or big cars have changed you? Big name has changed you.
Jina kubwa limekubadilisha?
The good food, the nice clothes from Turkey has changed you.
Chakula kizuri, nguo nzuri nzuri kutoka Uturuki zimekubadilisha, umekuwa tofauti kabisa.
You are very different. You are just being forced to serve God.
Unalazimishwa tu kumtumikia Bwana.
When it comes to matters of God, you behave like you are not mobile.
Ikifikia mambo ya Mungu unakaa ni kama hata huwezi kusonga, unakaa mzito sana, unataka watu wakulazimishe.
You look very heavy. You want people to force you. Oh, they take too much time in church.
Wanachukua muda mrefu sana kanisani.
Not the very person that used to cry all the time.
Sio yule mtu alikuwa analia kila wakati.
From the time Jesus visited you, you forgot.
Kuanzia wakati Yesu alikutembelea ulisahau.
I want you to look at yourself.
Ninataka ujiangalie mwenyewe.
Are you the same person?
Je, wewe ni mtu yule yule au
Or the many, many years in salvation
miaka mingi sana katika wokovu imekubadilisha kabisa,
has changed you completely? Even the way you answer people.
hata vile unajibu watu?
You are not the little one we used to know, who was always very humble.
Wewe sio yule mdogo ambaye tulikuwa tunajua, ambaye kila wakati alikuwa mnyenyekevu sana.
From the time he allowed you to begin to play instruments and work in the church and touch machines, it has changed you completely.
Kuanzia wakati tulikuruhusu uanze kucheza vyombo na kufanya kazi kanisani na kuguza mashine, imekubadilisha kabisa.
You have become Mr. Know-It-All.
Umekuwa bwana mwenye anajua kila kitu, hakuna mtu anaweza kufundisha.
Nobody can teach you. You are beyond teaching.
Wewe umeshinda kufundishwa.
Mr. Mrs. Untouchable, Miss Untouchable.
Bwana nabii asiyeguswa, huwezi guswa, hakuna mtu anakuongelesha.
Nobody talks to you. You are too big.
Wewe ni mkubwa zaidi.
My question is, are you still going to heaven?
Swali langu ni je, bado unaenda mbinguni?
Look at how heaven looks at those who don't forget.
Angalia vile mbingu inawachukulia wale wasiosahau.
Somebody said in English that only people with brain
Mtu alisema kwa kizungu ya kwamba watu wenye akili tu
only remember.
ndio wanakumbuka.
Only people with brain remember.
Ni watu tu walio na ubongo ndio wanakumbuka.
Somebody said, many people have brains, but the truth is they have none.
Mtu akasema watu wengi wako na ubongo, lakini ukweli ni kwamba hawana.
Because a person with a brain remembers.
Maana mtu aliye na akili huwa anakumbuka, na mtu ambaye anakumbuka Kila wakati atakuwa na shukrani.
And a person who remembers will always be thankful. Mary remembered all the time, even up to the death of the Messiah,
Maria alikumbuka kila wakati, hata wakati wa kufa kwa Masihi,
until hope was restored.
hadi tumaini liliporejeshwa.
When the Messiah resurrected, the same Mary whom Jesus met with 7 demons and began to follow, baby feet following Jesus, that same Mary was with Jesus up to the day of resurrection.
Wakati Masihi alifufuka, Maria yule yule ambaye Yesu alikutana naye na mapepo 7 na akaanza kufuata, akifuata hatua za kitoto, akifuata Yesu. Maria huyo huyo alikuwa pamoja na Yesu hadi siku ya ufufuo.
The big names, Apostle Peter, Apostle John, Apostle Matthew.
Jina kubwa, mchungaji, Mtume Petro, Mtume Yohana, Mtume Mathayo,
The big names were not there beside the grave.
majina makubwa makubwa hawakuwepo karibu na kaburi.
Only Mary was beside the grave.
Ni Maria peke yake ndiye alikuwa kando ya kaburi.
People don't remember where they have come from nowadays.
Watu huwa hawakumbuki mahali wametoka.
Nowadays we have arrived.
Siku hizi tulifika, tumefaulu, tumesikia yote.
We have made it. We have had it made. Lift up your hands.
Inua mikono juu.
You know yourself.
Unajijua mwenyewe.
Talk to your God.
Ongea na Mungu wako.
Do you still remember where Jesus took you from?
Je, bado unakumbuka mahali Yesu alikutoa?
Do you really remember?
Je, unakumbuka kweli?
Are you the same person?
Je, wewe ni mtu yule yule?
Are you the same person really?
Je, wewe ni yule yule kweli?
Are you still that follower of Jesus
Je, wewe bado ni yule mfuasi wa Yesu
that Jesus met right at your problems?
ambao Yesu alikutana naye mahali pa shida zako?
Are you the same person?
Je, wewe ni mtu yule yule?
People are too big.
Watu wamekuwa wakubwa mno.
The prophets of the Lord are saying,
Manabii wa Mungu wanasema
only a few are entering because the rest came, but they are too huge.
ni wachache tu ndio wanaingia, maana wengine walikuja, lakini wamekuwa wakubwa kupita kiasi, wakubwa kupita kiasi cha mlango.
They are too huge for the door. Without humility, there is no entry.
Bila unyenyekevu hakuna kuingia.
Humility is the door.
Unyenyekevu ndio mlango.
Mary saw it all.
Maria aliona kila kitu.
The little Mary sick.
Maria mdogo mgonjwa, Maria mkubwa mzuri ameponywa, Maria mzee ambaye ameona kila kitu.
The good Mary healed. The old Mary was seen it all. Mary did not change.
Maria hakubadilika.
He said, I promised.
Alisema niliahidi.
I remember the day I was crying to the Lord.
Ninakumbuka siku nilikuwa namlilia Bwana.
I told the Lord, because you have helped me, I will always follow you.
Nilimwambia Bwana, kwa kuwa umenisaidia nitakufuata daima.
Are you still fulfilling that promise?
Je, bado unatimiza hiyo ahadi?
The promise you made.
Ahadi uliyofanya.
Some people made big promises on the day of deliverance.
Watu wengine waliahidi mambo makubwa katika siku ya ukombozi.
When you found out Jesus has delivered you, you said in your heart, me, I would only look at Jesus.
Ulipogundua Yesu amekukomboa, ukasema moyoni mwako, mimi nitamtazama Yesu tu, nitafuata Yesu peke yake.
I will only follow Jesus. Are you the same anymore?
Je, wewe ni yule yule tena?
Nowadays, I don't know where you got politics.
Siku hizi sijui ni wapi ulitoa siasa.
You are better than a politician in parliament.
Wewe hata umeshinda mwanasiasa katika bunge.
You are used to the things of God.
Umezoea mambo ya Mungu.
Your heart does not stir you up to follow Jesus, to serve Jesus, to put the things of Jesus and give them a priority.
Moyo wako haukuchochei kumfuata Yesu, kumtumikia Yesu, kuweka mambo ya Yesu na kuvipa kipaumbele.
You are no longer the same.
Wewe sio yule tena. Mabishano, uchungu mwingi sana.
Arguments, a lot of bitterness. You hold people.
Unabeba watu.
You are the one who knows the mistakes of people.
Wewe ndio unajua makosa ya watu.
You are the one who knows that the ministry is going wrong.
Wewe ndio unajua huduma inaenda vibaya.
You are the one who knows the bad things happening in the ministry.
Wewe ndio unajua mambo mabaya yanatendeka kwa huduma.
But I remember that day when 7 demons were removed.
Lakini nakumbuka hiyo siku wakati pepo saba alitolewa.
Did you know problems of church?
Je, ulijua shida za kanisa?
I thought you said, me, I'm only going to Jesus.
Nilidhani ulisema mimi ninaenda tu kwa Yesu.
But right now, you have held to other things.
Lakini sasa hivi umeshikilia vitu vingine.
This is the time to change.
Huu ndio wakati wa kubadilika.
Go back to Jesus.
Mrudie Yesu.
Today was a day of going back to Jesus.
Leo ilikuwa ni siku ya kumrudia Yesu.
I came to tell you one thing.
Nimekuja kukwambia kitu moja.
My sister, my brother, I only came to tell you, can you remember where you came from?
Dada yangu, ndugu yangu, nimekuja tu kukwambia, Je, unaweza kumbuka mahali ulitoka?
Is it the same you really?
Je, ni wewe yule kweli?
Can you remember where Jesus found you?
Je, unaweza kumbuka mahali Yesu alikupata?
Where nobody cared about you.
Ambapo hakuna mtu alikuwa anakujali.
People had forgotten about you.
Watu walikuwa wamesahau mambo yako.
Do you still remember the deaths that should have killed you?
Je, bado unakumbuka madeni ambayo yangekuua na Yesu akakuponya nazo?
And Jesus healed you from them. Do you remember the days when you were dying in the hospitals?
Je, unakumbuka siku ambapo ulikuwa unakufa katika hospitali?
Even friends ran away.
Hata marafiki walikimbia.
Only Jesus stood with you.
Yesu tu alisimama na wewe.
Even deep in your heart, you know that it is only Jesus who stood with me.
Hata ndani ya moyo wako unajua kwamba ni Yesu tu alisimama na wewe.
Are you still the same person?
Je, wewe bado ni mtu yule yule?
No. You have changed a lot.
Hapana, umebadilika sana, umeingia kwa mambo mengine ambayo hata hukuitwa mambo ambayo hata hukufaa kuweka imani yako.
You have entered into other things that you are not even called to do. Things you are not supposed to focus on.
Kwa hiyo leo ndio siku ya kumrudia Bwana na umwambie Bwana, nimeenda mbali sana, nimepotoka mbali sana, nimeenda mbali sana Bwana, lakini leo
Today is the day to go back to the Lord and tell him, Lord, I've strayed so far. I've strayed so far. I've strayed so far. But today, I come back to you.